Ikapitiliza ikaenda ikavunja kile kioo cha kule na matundu mengine kama unavyoona hivi. Ile gari letu la polisi hili. Kama kamanda. Ndio angalia na huko. Hiki ndio kioo ambacho kimevunjika. Unaona? Kuna nyingine tena ikaingia kwa ndani ikaja ikatokeza hapo. Hapo. Unaona hapo. Kwa hiyo hivi. Tumeitana leo ili tuelezane hali ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kigoma kwa kipindi cha wiki moja mbili zilizopita. Kwa ujumla hali ya Kigoma ni shwari, ni shwari, ni shwari kabisa, ukiachia matukio madogo madogo ambayo yamekuwa yakijitokeza hapa na pale. Yapo pia matukio makubwa ambayo yamekuwa yakijitokeza, lakini kwa umahiri mkubwa matukio makubwa tumekuwa tukiyadhibiti kadri siku zinavyokwenda. Ni siku ya leo tarehe 11 majira ya alfajiri kama saa 12 hivi kamili, maeneo ya Malagarasi katika kijiji cha Mvugwe, kitongoji ambacho kinafahamika kwa jina la Kamve, kuna majambazi yanayokadiriwa kuwa 8 yalipanga kufanya utekaji katika lile eneo la Malagarasi ambayo ni ya upande wa ya barabara ya Kasulu Kibondo. Lakini kwa bahati nzuri askari wetu walikuwa wamejipanga vizuri kwa kutumia umahiri wa hali ya juu. Walipofika lile eneo wakagundua na wakaanza kurushiana risasi. Katika tukio hilo majambazi 4 yaliweza kuuawa pale pale na askari wetu mahiri, lakini wengine wapatao kama 4 au 5 kwa makadirio walitokomea porini. Katika tukio hili tulifanikiwa kupata bunduki moja ya kivita aina AK47 ikiwa na risasi 13 ndani ya magazine, lakini pia kulikuwa kuna risasi zingine 140 ambao zilikuwa zimewekwa kwenye mfuko, lakini pia walikuwa na mapanga mengine mawili, lakini na mkuki mmoja ambao pia walikuwa wanao. Kwa hiyo tunadhani kati ya wale wengine ambao wamekimbia wakaangusha hivyo vitu wakawa wameondoka. Kwa hiyo katika tukio la leo alfajiri, silaha ambayo ilikuwa imekamatwa baada ya wale majambazi kuuawa ni hii hapa, ikiwa na risasi 13. Hizi risasi ziko ndani ya magazine. Hizi ni risasi 13 ambazo ziko ndani ya magazine, lakini walikuwa na mfuko huu hapa. Walikuwa na mfuko huu ambao walikuwa na jumla ya risasi 140 ambazo zilikuwa zimehifadhiwa ndani ya mfuko huu. Lakini kama haitoshi, walikuwa na hii toy SMG. Hii usiku mtu akikumulika nayo lazima utatoa chochote kwa sababu wameitengeneza mfano wa SMG. Walikuwa na hizi na hii magazine, lakini pia walikuwa na haya mapanga haya. Haya majambazi walikuwa na haya mapanga mawili katika tukio hili ambalo hao majambazi 4 wameuawa, lakini kuna wenzao wengine kwa makadirio 4 5 wakawa wametokomea na kuingia kwenye pori la Malagarasi. Wakawa wameingia kwenye pori la Malagarasi pamoja na huu mshale huu nao walikuwa nao hao majambazi, ni kati ya silaha ambazo walikuwa wanazo. Wale watu 4 ambao wameuawa na askari wetu mahiri, nafikiri nitoe wito kwa wananchi waende hospitali ya wilaya ya Kasulu wakazitambue zile maiti ili tuweze kujua aidha kama ni Watanzania au labda kama sio Watanzania. Wako yani pale tuko wako free, waende wakazitambue zile maiti ili tuweze kujua utaifa wao. Wakifahamika kama ni Watanzania itakuwa ni vizuri watupe taarifa kama ni ndugu zao ndio wameuawa na walikuwa ni majambazi. Waende hospitali.